Hapa Dar es Salaam wala sio siri, wakikutana kwenye vikao madiwani kama wamekaa kwenye siku moja wanalipana siku 4. Kila mmoja anajua. Wakikutana siku mbili zitakazojazwa pale kwa vikao ni siku 4. PCB wapo. Unategemea utapata namna gani mapato kwa ajili ya kupeleka kwa maendeleo ya wananchi? Dodoma ndiyo inaongoza katika majiji, katika halmashauri, katika manispaa na kadhalika, Tanzania nzima kwa kukusanya fedha nyingi, bilioni 24.5. Sasa unaweza ukajiuliza Dodoma kuna nini? Huyo mkuu wa mkoa wa Dodoma, rasi wa Dodoma, mstahiki meya wa Dodoma, dedi wa Dodoma na wananchi wa Dodoma wana jinsi za namna gani ukilinganisha na Dar es Salaam ambayo ina population ya watu milioni 5.5, malengo yake ilikuwa bilioni 12 nayo hayajafikiwa, wakati Dodoma imekusanya mara mbili zaidi ya hata malengo ya Dar es Salaam. Na population ya mkoa mzima wa Dodoma nafikiri ni milioni 2. Sasa unaweza ukajua hapo kwamba hapa Dar es Salaam kuna upigaji tena wa nguvu. Sisi kama viongozi, especially wakuu wa mikoa, kwa sababu wakuu wa mikoa ndio marais katika mkoa huo. You are everything. Hakuna mahali popote panapoweza kukukwamisha, iwe kwenye wilaya, iwe kwenye nini, you are everything. Sasa mimi huku rais ninakazania mapato huku, wewe rais wa mkoa ule umeshindwa kusimamia mapato, kwa nini nisijiulize kwamba hufai? Maneno haya huwa yafurahishi sana, lakini mimi nazungumza hapa kwa sababu survival ya nchi hii ni mapato. Survival ya nchi hii, fedha zinazokusanywa ziende kwenye miradi ya development ili nchi iende mbele. Na ndio maana unakuta hata wamachinga, nilisimama mahali fulani, wamekosa hata kutafutiwa mahali pa kufanizia biashara, lakini viongozi wapo kuambia tu tunakata hii eneo katika makusanyo yetu, tunalipa compensation, fanizeni hapa biashara, nayo ni tatizo, mpaka limsubiri rais au waziri mkuu au makamu wa rais. Viongozi wapo. Unakuta kimgogoro kidogo tu cha ardhi watu wanagombana, kutatua hakuna. Unakuta wakina mama wamedhulumiwa, hakuna. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, hizi kazi sisi wote tumepewa dhamana. Mimi nimepewa dhamana, ninyi mmepewa dhamana. Hakuna mwenye garantia ya kazi hizi. Hata mimi wala sina garantia ya kazi hii kwamba I will be a permanent president. No. Kazi ya kukaa siku nyingine usiku kucha hulali, umekaa kwenye mafaili mengine yanakuja, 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 na yote yanataka utoe solution. It's a terrible job. Mengine yako kwenye kitanda mafaili. Nilimpeleka mtu mmoja mpaka kwamba huu ndio urais. Nikasema sasa na mimi sikujua, ndio ningejua nisingeuomba. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, viongozi wenzangu, kazi hizi ni kazi za watu, ni ngumu. Leo tu mimi nimeamka nafikiri saa 8, mara IGP ananipigia, kuna watu wetu wamepata ajali kule mpakani, mwingine naye anakupigia.
Utafanyaje? Sasa na ninyi basi angalau mteseke kidogo hivyo kama mimi ninavyoteseka, ili kusudi tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza. Machozi yao tutakuja kuyalipa. There's no way tunaweza tukayakwepa. Kama mabaya yamefanyika kwenye mkoa wako au kwenye wilaya yako, wewe mkuu wa mkoa au wewe rasi, lazima malipo yake utayapata.